Point ni zaidi ya habari.
Tuliposema kazi iendelee, tulimaanisha kazi. Kazi haswa ya kuwatumikia Watanzania na kuleta majawabu ya kisekta kwa kasi na kishindo, ambapo kwa mwaka 2022 tumeendelea kusimamia utekelezaji wa afya msingi kwa kuboresha miundombinu, vifaa tiba, vitendanishi na kuongeza wataalam kwenye halmashauri zote nchini. Serikali ya awamu ya sita imewezesha ujenzi wa zahanati 786 pamoja na vituo vya afya 471 kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Na katika mwaka huu pia hospitali za halmashauri 154 zimejengwa, kuendelezwa pamoja na kukarabatiwa. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan amewezesha ujenzi wa majengo ya kutolea huduma za dharura EMD 80, majengo ya kutolea huduma kwa wagonjwa mahututi ICU 28, mitambo ya kuzalisha oxygen 21. Kama hiyo haitoshi, tumeweza kusambaza mashine za x-ray 137 kwenye vituo vya kutolea huduma. Na kwenye upande wa wataalam, tumeweza kuajiri watumishi 7736 na nyumba za watumishi 150 3 in 1. Haya ni machache tu kati ya mengi ambayo tumetekeleza kwa mafanikio.
Serikali itaendelea kuleta vifaa vya vipimo vyote ambavyo mwanadamu akiumwa anatakiwa kupimwa.
Ahadi yetu kwa wananchi ni kuendelea kutoa huduma bora za afya kwa mwaka 2023.